Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Jugo Media, na karibu tena katika juma la tatu, ikiwa ni mwaka mpya kabisa, mwaka 2022, tukiwa bado katika mwezi Januari, tukiendelea kuperuzi na vipindi mbalimbali ndani ya Jugo Media. Na basi nikukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikupitisha kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na leo naona tuko na habari kemkem kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na nikianza tu na gazeti la Kiongozi, habari kubwa kabisa inasema somo la dini shuleni lazima, kanisa laja na mkakati wa utekelezaji, Askofu Mchamungu awanoa walimu dini sekondari. Viongozi wetu wa kidini tunaona wanazidi kuhimiza somo la dini mashuleni. Unajua wazazi siku hizi, baadhi yetu ambao tumekuwa wavivu kuwapeleka watoto wetu mafundisho kanisani kuweza kupata mafundisho kuhusu imani yao. Kwa hiyo hata viongozi wetu wameonelea kwamba ipo tija ya kuwafanya hata wanapokuwa mashuleni pia waweze kusoma ili waweze kujitambua wao kiimani yao, kutoka dini mbalimbali, waweze kufahamu dini zao na asili zao na machimbuko yao. Hii inawajenga si tu kuweza kuwa na uwezo wa kitaaluma, lakini pia hata kuweza kufahamu kidini zaidi. Naam, lakini pia niendelee na habari inayosema Rais Samia, urais ni taasisi sio mtu. Na nikinukuu anasema urais ni taasisi na sio mtu. Kwa hiyo yoyote anayekuwa yupo pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyepo, penda nchi yako. Habari inatoka ukurasa wa 5. Anasema kama humpendi basi jitahidi uipende nchi yako. Na urais ni taasisi. Sawa. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema Askofu Mfumbusa atahadharisha vijana matumizi mitandao ya kijamii. Vijana tumekuwa tukipigiwa kelele sana na baadhi ya viongozi wetu kuhusu mitandao ya kijamii. Wapo baadhi ya vijana ambao wao badala ya kutizama vipindi vizuri kama hivi vinavyojenga kimwili pamoja na kiroho, wao huwa wana vipindi vyao tu vile wanavyovipenda wao zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Tunapaswa kama vijana kuweza, kwa sababu sisi ndio wamiliki wa hii mitandao ya kijamii, kwa hiyo tunapaswa kujichunga sisi wenyewe kwa kujitakatifuza kwa kutumia mitandao hii ya kijamii. Ndio maana hata Jugo Media tumewaandalia vipindi vizuri kama hivi kwa ajili yenu vijana, ili muweze kutakatifuzwa. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema Askofu Dalu Ngalale Kumtwa waongoza mamia kumzika Flateri Kivamba. Habari inatoka ukurasa wa 3. La milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Naam, lakini pia nikamilishe kurasa za mbele na habari kutoka ukurasa wa 4. Habari ikisema maandalizi ya mkutano mkuu wa AMECEA yanaendelea kushika kasi. Tunatarajia kupokea mkutano mkubwa wa AMECEA, mkutano wa Afrika Mashariki utakaofanyika nchini kwetu Tanzania. Sisi ni wenyeji, kwa hiyo naona maandalizi yanaendelea kule Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Naona maandalizi moto moto, mambo ni moto. Tusubiri kupokea ugeni huo, na imani Jugo Media tutakuwepo live kabisa kwenye mkutano huo. Na basi nakamilisha kurasa zangu za mbele za gazeti la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani. Na kurasa za ndani nikipekua pekua naona habari hapa kutoka kurasa wa 3 inasema Askofu Ruwaichi watahadharisha wazazi walezi juu ya malezi ya watoto. Wazazi na walezi wanatahadharishwa juu ya malezi ya watoto, na naona pia hata katika kutahadharisha huko ndio wameamua sasa kusimamia zaidi katika kutoa elimu ya mafunzo ya kidini hata mashuleni. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Kardinali Pengo ataka wenye daraja kujiona wamemtumikia Mungu vya kutosha. Naam, wenye daraja takatifu, hao ni mapadri, maaskofu pamoja na viongozi mbalimbali, wanatakiwa kutojiona na kumtumikia Mungu vya kutosha. Kumtumikia Mungu hakuna mwisho bwana. Na lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema maaskofu waomboleza kifo cha Padri Shole mbobezi wa maandiko matakatifu. Wanaomboleza bwana kifo cha Padri Shole, wanasema alikuwa ni mbobezi wa maandiko matakatifu. Tuzidi kumwombea baba huyu, alikuwa ni mbobezi kwenye maandiko matakatifu, kitu ambacho watu wengi tumekuwa ni wavivu sana kukisoma. Maandiko matakatifu ni ya kwetu, lakini hatuyapitii kabisa. Huwa tunasoma magazeti pamoja na vitabu mbalimbali, lakini tumekuwa ni wavivu sana kusoma maandiko matakatifu. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 12, ni makala inayosema Sensa 2022, dira mpya mipango ya maendeleo kuakisi takwimu halisi. Mwaka huu tunatarajia kuwa na sensa ya watu pamoja na makazi. Kwa hiyo nina imani tutashiriki vizuri sensa hii tukiwa kama Wakristo wa Katoliki imara, lakini pia hata watu wa madhehebu mengine kama Watanzania tutashirikiana katika Kukamilisha sensa hiyo. Na basi niweke kando gazeti langu la Kiongozi na sasa nichukue gazeti la Tumaini Letu na lenyewe nione linasemaje, na nikianza na habari kubwa kabisa. Habari inasema makuhani mjitathmini. Habari inatoka ukurasa wa 4, makuhani mjitathmini, ikisindikizwa na habari picha ikiwaonyesha mashemasi wapya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Shemasi Henry Damas Kanyau, Shemasi John Kanisio Francis, Shemasi Joseph Mshumbusi Nkusi na Shemasi Oscar Isaac Chinoya wakiwa wamelala kifudifudi mbele ya askofu mkuu wa jimbo Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi wakati wa litania watakatifu wote ikisomwa katika adhimisho la misa takatifu ya kutoa daraja hilo iliyofanyika katika hija parokia ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Tuwapongeze bwana mashemasi wetu wapya hawa na tuzidi kuombea kwa Mungu, kwa maana safari ya kufikia daraja takatifu ni ndefu. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu na kuombea awaepushe na vikwazo mbalimbali ambavyo wanakutana navyo njiani. Naam, lakini pia niendelee na habari nyingine, habari kutoka ukurasa wa pili. Habari inasema askofu atoa siri kudumisha amani. Habari inatoka ukurasa wa pili, siri ya kudumisha amani. Baba askofu ameamua kuitoa. Kwa hiyo tuweze kujipatia gazeti ili kuweza kusoma, tuweze kudumisha amani mioyoni mwetu, lakini hata katika familia zetu. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa tatu. Habari inasema familia za aswa kuwa chumvi kwa wengine. Familia zinapaswa kuwa chumvi kwa wengine. Zipo baadhi ya familia za Kikatoliki ambazo maisha yao hayasadifu viwango vya Ukatoliki. Wala hawa, ukiwatizama huwezi kuwajua kama hao ni Wakatoliki. Lakini familia ya kitakatifu ya Kikatoliki ni wale ambao huwa wanashirikiana, lakini pia hakuna migogoro migogoro, wao wanamtanguliza Mungu katika kila jambo. Hii itasaidia pia kuwa chumvi katika familia nyingine na kwa Wakristo wengine pamoja na watu wa dini mbalimbali ambao wanatuzunguka. Na habari hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele, na sasa nipekue ndani kwenye kurasa za gazeti hili la Tumaini Letu. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili, naona habari inasema viwawa ishini kimaadili. Viwawa tunapaswa kuishi kimaadili. Habari inatoka ukurasa wa pili. Viwawa bwana, vijana tunaaswa sana. Naona habari ya pili vijana inatuangukia sisi, tunapaswa kuishi kimaadili. Na maadili ya Kikatoliki tuliolelewa nayo, wazazi wetu waliotufunza nayo. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema makuhani watakiwa kujitathmini kiutume. Makuhani wanatakiwa kujitathmini kiutume, utume wao uko vipi? Hata sisi nadhani hata sisi wana Jugo Media tunapaswa kujitathmini kiutume. Utume wetu unakwendaje kwendaje? Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, naona habari inayosema mchungaji KKKT awapa mbinu za maisha waamini. Huyu ni mchungaji kutoka kanisa la Kiinjili na Kiluteri KKKT, amewapa mbinu za maisha waamini wa kanisa hilo. Paswa kupeana bwana mbinu mbalimbali jinsi ya kuishi vizuri ili kuweza kuepukana na dhambi. Ndio, lakini nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 6, habari inasema kanisa la watwisha mzigo wa bunge. Na nikinukuu anasema amri ya 6 ya Mungu inaeleza wazi kwamba usiue, ambayo kimsingi hii wamekosea. Naam, lakini anasema ambayo kimsingi inatakiwa kufuatwa. Wananchi wa Malawi hawajachagua wabunge kwenda bungeni kutoka na kupitisha sheria za kuwafanya watende dhambi, na utoaji mimba utabaki kuwa ni kosa la jinai kwa sababu ya kuua uhai. Hii habari inatoka kwa wenzetu nchi jirani huko Malawi. Wao bwana wanasema kanisa limewatwisha mzigo wa bunge. Waweze kuzuia huu utoaji wa mimba kwa sababu wanasema kuwa ni uuaji kama uuaji mwingine. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 8, naona habari inayosema Papa aangazia mafunzo kutimiza ndoto za vijana. Papa ameangazia mafunzo kutimiza ndoto za vijana. Vijana tumekuwa na ndoto mbalimbali ambazo tunahitaji kuzitimiza. Hata mimi pia nina ndoto zangu, lakini pia naamini hata wewe kijana unayetizama pia una ndoto zako ambapo unaamini siku moja utazifikia na unatamani sana siku hiyo ufike na uweze kuzifikia ndoto zako. Kwa hiyo tumuombe Mungu, na Papa mwenyewe ametuangazia, tuzidi kumuomba Mungu na imani tukiwa na Mungu daima tutazifikia ndoto zetu, naye atatuongoza kuweza kuzifikia. Naam, lakini pia niendelee kupepesa pepesa macho katika gazeti hili la Tumaini Letu, na naona kuna habari kutoka ukurasa wa 15. Habari inasema misugusugu eneo la mganga wa kienyeji lililogeuka parokia. Eneo la mganga wa kienyeji lililogeuka kuwa parokia. Misugusugu huko.
Sasa sijajua kama zamani ilikuwa ni eneo linamilikiwa na mganga wa kienyeji ama kilikuwa ndio kituo chake cha biashara, lakini kwa sasa wanasema ni parokia. Ni mambo mazuri, ni mambo mazuri ya maendeleo. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 19, habari inasema Mtakatifu Sava, askofu wa kwanza kuongoza kanisa Serbia. Huyu ni askofu wa kwanza kuongoza kanisa kule Serbia. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 20. Habari inasema kukimbia kitubio ni kujitenga na Mungu. Wapo baadhi ya watu, tupo baadhi ya watu ambao tumekuwa tukikimbia sakramenti ya kitubio. Sasa kama unakimbia kutubu, jamani, kweli tunakimbia tusema samahani kwa Mungu, kweli hii inatufanya tujitenge na Mungu, kwa sababu siku zote mwenye dhambi anajiweka mbali na Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kutubu dhambi zetu na kujiweka karibu na Mungu. Lakini pia niendelee na habari kutoka kurasa wa 21. Habari inanikamilishia kurasa zangu za ndani. Habari inasema Sister Maria Mwanandenga aliyesoma maombi kwa Kiswahili mbele ya Papa. Sister Maria Mwanandenga. Na hii si kitu cha ajabu sana kwa maana baadhi yetu waliweza kuiona hii misa live ilikuwa ikiruka kutoka pale Vatican, na sister huyu raia wa Tanzania alipanda na kusoma maombi kwa lugha ya Kiswahili kutoka pale Vatican, na ilirushwa moja kwa moja kutoka hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha kuona lugha ya Kiswahili pia ikiweza kushika kasi hata kwenye mataifa makubwa zaidi huko mbele. Namba C inanikamilishia kurasa zangu za ndani, na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Tujue na huku bwana lipi walilotuandalia. Na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari inayosema wageni kikwazo Stars AFCON. Nikinukuu anasema michuano ya 33 ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON imeendelea kutimua vumbi huko nchini Cameroon. Katika michuano hiyo hakuna cha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi wala Rwanda. Mwaka huu nchi hizi karibia nyingi za Afrika Mashariki hazijashiriki kabisa katika michuano ya AFCON kwa sababu ya wageni. Wanasema wageni ni kikwazo cha AFCON bwana. Haya, lakini pia niendelee na habari kutoka kurasa za michezo na burudani. Habari ikisema Pape Sakho zaidi ya Luis Miquissone. Mimi sijui. Mashabiki wa Simba, washindi wa kombe la shirikisho Zanzibar. Nyinyi mnasemaje bwana kwamba Sakho yeye ni zaidi ya Luis Miquissone? Mimi sina cha kusema bwana. Naam, lakini pia niendelee na kurasa za michezo na burudani. Na sasa kwenye gazeti la Tumaini Letu naona habari inayosema Kim aipa tano soka la Tanzania. Kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Kim Poulsen amepongeza maendeleo ya soka la Tanzania kukua tofauti na miaka ya nyuma. Amepongeza jitihada anazoziona kwamba tunajitahidi, soka la Tanzania sasa hivi lilipofikia ni mahali pakubwa zaidi ukilinganisha na tulivyokuwa awali. Kwa hiyo na kweli, kwa sababu nimejionea hata juzi kwenye mechi kule Zanzibar walipokichafua bwana wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa pamoja na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club walipokichafua kule, nimeona kabisa kwamba kiwango ni kizuri, nimeona kiwango ni kizuri. Na baada ya kumtambulisha mkimbizi wenu CCC Clatous Chama, naona mambo kidogo yanazidi kuwa mazuri, lakini sisi tunawaambia tukaribuni tena Dar es Salaam tukichafue bwana. Tuko pamoja, tunasubiri tuone Yanga atafanyeje, na nyinyi mabingwa tunawapongeza sana, lakini pia tunawasubiri kwenye NBC tuweze kuona nini kitakachoendelea. Naam, basi hii inanikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani na kurasa nzima za magazeti siku ya leo katika juma la tatu la mwaka mpya kabisa 2022 kabisa, tukiwa katika mwezi wa Januari, bado ukiwa mwezi mbichi mbichi. Naam, basi nikukumbushe wewe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye ulikuwa nasi kwa muda mrefu, ulianza kutufuatilia kwa muda mrefu, lakini hata wewe pia ambaye ndio kwanza unaanza kutufuatilia kwa muda mfupi, nikukumbushe tu kuwa ni muhimu zaidi kugusa hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia notification za kila video mpya tutakayo upload katika page zetu za Jugo Media. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutizama Jugo Media pamoja na vipindi vingi zaidi na zaidi vinapoendelea hapa ndani ya Jugo Media. Kuko na vipindi vingi. Kuna kipindi hiki cha Kanisa Magazetini ambapo tutakujuza mambo mbalimbali kutoka kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Lakini pia kuna kipindi cha Wito Wangu, kipindi kinachoelezea maisha ya watawa mbalimbali, mapadri pamoja na masista na watawa mbalimbali, wanaelezea jinsi safari za maisha yao mpaka kufikia katika wito huo. Ilikuwaje kuwaje Kujifunza baadhi ya historia kwamba ilikuwaje mpaka fulani akawa padri. Yote hayo tunapata katika kipindi cha Wito Wangu kinachoruka kila siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wewe ni nafasi yako kuweza kutizama, lakini pia kipo kipindi cha Busara za Wahenga. Kipindi hicho tunakuaga na Baba Father Prosper Kesi, yeye ambaye ni baba aliyejaliwa misemo mingi kweli kweli. Tunakiita Busara za Wahenga kwa sababu tunamuona ni mtu aliyejaliwa busara nyingi, ana mifano mingi na mizuri inayofundisha zaidi. Wewe jaribu kutizama tu ndani ya Jugo Media utaona baadhi ya vipindi ambavyo vilisharuka, utaweza kujifunza baadhi ya mambo mengi. Huwa anatoa mifano mifupi tu lakini inayofundisha zaidi. Kwa hiyo tuko na vipindi vingi na zaidi, lakini yote ni kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu, ili uweze kuendelea kuwa nasi na tunaendelea kukuandalia vipindi vingi zaidi na zaidi katika mwaka huu 2022. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutuandikia machache ulionayo, kama una lolote la kushauri, kama una maoni, kama una jambo lolote ambalo pia hukulipenda, kuna pendekezo lolote, pia tunakupa nafasi hiyo ya kuweza kushare na sisi katika peji zetu za Instagram Jugo Media, lakini pia Facebook at Jugo Media, lakini pia katika YouTube hii hii unaweza kucomment katika video hiyo chini ukasema kwamba unaona kuna mapungufu haya, lakini unaweza ukaona kuna lingine la kuongeza. Lakini pia kama una lolote, mawasiliano yetu yapo, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja. Basi nikushukuru sana kwa siku ya leo kwa kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni Alex Edmond. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.